Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Namshukuru Mungu.
Ehe, kwa sauti anasema anamshukuru Mungu kwa sauti.
Namshukuru Mungu wa madhabahu wa namba 7.
Aha. Eh?
Nimemwona Mungu.
Unasemaje?
Namshukuru Mungu wa madhabahu ya namba 7.
Anasema anamshukuru Mungu wa madhabahu ya namba 7. Ni kama yule mama anasema pale panaitwa namba 7.
Nimemwona Mungu.
Hebu ongea kwa sauti, usiogope mama yangu.
Namshukuru Mungu, nimemwona Mungu.
Umemwona Mungu?
Ameniponya.
Umepona?
Nimepona.
Kabisa?
Kabisa. Namshukuru Mungu, Mungu amempa mtumishi wake kibali akafika mpaka kwangu.
Niliwahi kufika kwako?
Ndio.
Ehe. Wapi huko?
Huko Ngulelo.
Ngulelo.
Ndio.
Ehe.
Kweli mtumishi alifika kwangu.
Eh.
Kwa kweli Mungu alikuja, nani mtumishi alikuja kutoa kitu kwangu.
Alikuja kufanyaje?
Kutoa uchawi ulioko kwangu.
Uchawi ulioko kwako.
Ndio.
Mimi nikaja nikautoa.
Ukautoa.
Ehe. Ulikuwa unajisikiaje? Yaani ulikuwa kwaje mpaka nikaja?
Nilikuwa ninaumwa, nikaja ukaniombea.
Aha.
Ukaniambia nataka nije kwako kwa sababu kwako kuna kitu.
Eh. Eh.
Ndio.
Ehe.
Na ukaja.
Ehe.
Kweli.
Mtumishi Pendaeli yuko wapi? Njoo. Ehe.
Na ukafika kwangu.
Ehe.
Kwa kweli ukatoa ule uchawi, mimi sijawahi kuona uchawi katika maisha yangu.
Hujawahi kuona?
Hapana.
Ukaona siku hiyo ikawaje?
Yaani ulikuja ukatoa damu iliyoko ndani ya chupa.
Damu.
Damu iliyooza.
Iliyooza.
Iliyoko ndani ya chupa.
Iliyoko ndani ya chupa.
Ilikuwa yani nilikuwa ninaumwa jamani, tumbo imevimba utazani mimi nina mimba.
Mimi nashangaa hivi umekuwa hivi ile tumbo imefanyaje?
Yaani Bwana Yesu ameiyeyusha.
Mtumishi wa Bwana. Hebu sema kidogo kwa habari ya huyu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jamani, huyu ni shemeji yake.
Ongea kwa sauti eh.
Ni dada yake na mke wangu kabisa.
Ehe.
Aliugua.
Eh.
Kweli watu walikata tamaa mpaka hata wazazi wake wakasema huyu hataishi tena.
Watu walikata tamaa kwamba haishi tena, hataishi tena.
tamaa Ndio, lakini kulikuwa na huduma mtumishi wa Mungu nabii namba 7 amefungua pale Shangarai.
Ah. Eh.
Tukaenda naye pale pamoja na mume wake.
Ehe.
Na nabii akamwombea, akaona kitu kilichoko kwake.
Eh. Mimi nilikuwa na nimewahi kufika kwako?
Ndio.
Ah, mimi kabla wakati ule nimewahi kufika kwako?
Hapana.
Unakumbuka unabii ulikuwaje?
Yaani kabla hajafika kwake.
Hebu elezea vizuri. Kabla hajafika kwake.
Kwanza alimweleza mume wake mazingira ya kwake yalivyo.
Aha.
Na akamwambia kwamba kuna kitu kiko mahali fulani.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kweli nabii alifika kwake na akatoa chupa yenye damu iliyooza ya miaka mingi mno.
Eh. Eh.
Na ile chupa ilikuwa imevimba kiasi kwamba ile chupa ilipokuwa inavimba ndio mama naye tumbo lake linakuwa Kwa hiyo ilikuwa ikipasuka tu naye mama ilikuwa aondoke.
Eh. linavimba. Na, ni kweli.
Na ilikuwa imebaki kitu kidogo tu ile chupa ipasuke Mama aondoke.
kabisa.
Lakini Mungu akawa amemsaidia mama, sasa yuko salama.
Kwa hiyo baadaye mama baada ya kutoa ile mdudu siku ile tukapasua ile nani tukafungua, ilipiga ni kama ilikuwa yani kufungua ilikuwa ni yani ni, Alafu tumbo ukaanza kusikia linarudi.
Nikasikia tumbo linarudi.
Wewe fikiria kitu inafunguka saa hiyo ndio tumbo na la mtu linaanza Kurudi.
kurudi.
Eti huyu mama tumbo ndio hili hapa. Yaani ilikuwa ni hivi ndio hivyo tena, watu ndio wana ndugu zake wako wengine hapa walikuwa wanaangalia sasa ndio hivyo anaondoka. Eti ndio huyu amekuwa mzuri kabisa. Kwa hiyo akasema sitanyamaza, acha nikashukuru Mungu.
Ni kweli. Nikasema acha nikamshukuru Mungu.
Eh.
Yeye aliyeniponya.
Na ni huyu huyu tuko naye mara kwa mara. Kwa hiyo yeye ndiye ameenda kumuunganisha iliposhindikana kabisa, akasema hebu ngoja onekaniwa au unaombewaga tu?
Umewahi kuonekaniwa
Muulize tena, umewahi kuonekaniwa
Umewahi kuonekaniwa
au unaombewaga tu?
Au unaombewaga tu?
Kwa hiyo huyu hapa, kwa sababu yeye anajua na ana huduma nzuri tu, akajua hii inahitaji kufanya hivi. Kwa hiyo nikaonyeshwa kwake nini nini, wakiwa huyu tu ndio alikuwa na mume wake. Nikamwambia mahali fulani kuna hiyo. Kwa hiyo shida sio huyu mama kuombewa kila siku, mnamzungusha mpaka atafia njiani. Ni kwenda kuchomoa hiyo kitu, ndio huyu ana tumbo liko hapa, hali hafanyi chochote na tumbo linaendelea kuja. Waliwahi kutoa maji?
Hapana.
Lipo tu hivyo.
Yaani nilipewa dawa sasa baada ya maombi ukaniambia ukienda hospitalini wataona magonjwa makubwa sana.
Ya.
Na nilipofika hospitalini kwa kweli waliona magonjwa makubwa sana, lakini mtumishi wa Mungu aliniambia ukatae hayo magonjwa, na mimi nikiwa ninakataa, nikaandikiwa madawa ya gharama kubwa sana, ambao chupa kimoja ni 300,000, ambao dosi ya hiyo dawa ni 900,000. Nikakataa, nikamwambia dokta uniandikie dawa ingine tofauti na hiyo. Wakaniandikia dawa ya 30,000 kutoka 900,000, wakaniandikia dawa ya 30,000. Waliponiandikia hiyo dawa nikaja kutumia, walinipima wakaona magonjwa.
Sasa hivi tumbo likoje?
Liko vizuri kabisa.
Yesu wangu, tumbo lake liko sawa?
Iko sawa kabisa, hajawahi kuugua tena, na ile shida iliyoonekana ambayo ilikuwa ni goita pia ilipona kabisa.
Wai, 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 wai. Wai, wai, wai. Haleluya! Haleluya! Mpaka ile goita imeisha, mpaka ile presha imeisha, mpaka ule ugonjwa umeisha, mpaka ile tatizo imeisha. Mama watu amesimama, mwambie nalo sana mama yangu.
Mungu amefanya mambo.
Ngoja leo sasa udongo wa ajabu, maajabu akatokea pale, pesa, mchawi aondoke, maana yule namjua, lazima nimtandike mama.